Kwa sehemu moja kwa masikio yangu, chama husika wanafanya mkutano na wakasema kwamba ushindi wetu ni watendaji wa kata na watendaji wa mtaa ndio ushindi wetu.
Hawajakosea, hawajakosea. Ushindi wao ni wasimamizi wa uchaguzi. Mwaka ujao tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, na wametunga sheria hapa, wanasema ni sheria mpya, lakini ni mpya kwa jina tu, ni mpya kwa jina tu. Yaliyomo kwenye hiyo sheria ni mambo yale yale ya tangu ilipotungwa mwaka 85 na marekebisho yake ya hii miaka ya urongo urongo hii. Ni sheria inayopendelea CCM, ni katiba inayopendelea CCM, wasimamizi wa uchaguzi ni wana CCM, watangaza matokeo wana CCM. Mnategemea nini uchaguzi mkuu ujao? Ndio hivyo imetoka. Ndio maana tunaandamana, kwa sababu tusipoandamana hatutapata mabadiliko yanayohitajika kuikomboa nchi hii. Tunaandamana kwa sababu hataki kuleta mabadiliko kwa mazungumzo mezani, hataki maridhiano. Kama hataki maridhiano na mazungumzo, tutaelewana barabarani, tutaelewana mitaani. Ndio maana tunaandamana. Sasa yote haya yanahitaji tujitolee kweli kweli. Yanatuhitaji tufanye aina ya siasa ambazo sio za mchezo. Kama hali ndio hii, kama amekataa maridhiano, amekataa mabadiliko kwa njia ya mazungumzo, inabidi tujizatiti kweli kweli kukabiliana naye huku barabarani na mitaani. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Na hatari ni kubwa kweli kweli. Tuna chaguzi, sio? Nimesema tuna uchaguzi wa mitaa na vijiji mwaka huu. Lakini tuna uchaguzi wa chama ndani ya chama chetu sisi wenyewe. Na wakati nakuja hapa Iringa jana na juzi, kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana, sijui kama mnafahamu. Kwa sababu kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu. Hela ambayo tukisema tufanye mikutano, tutafute vyombo vya matangazo, tutafute mtu, huwa haipo. Leo kwenye uchaguzi kuna hela ya ajabu. Nyie mnafikiri hii hela ni ya wapi? Nyie mnafikiri hii hela ni ya nani? Mnafikiri hela ni ya nani? Mnafikiri hela itatuacha salama? Ukitaka kujua tu kwamba hatuko salama, fuatilia mitandaoni. Sasa nayazungumza haya kwa wananchi na nayazungumza viongozi wayasikie. Hizo pesa kwanza sio za Chadema, kwa sababu sisi huwa hatuna hela siku zote. Kwa hiyo hizi hela ni za nani kama sio za Abduli na mamake? Nyie mnafikiri za nani? Nyie mnafikiri za nani? Nyie mnafikiri za nani? Na zinavyosambazwa hivi ni kwa ajili ya manufaa ya chama chetu. Sasa nyie wananchi wa Iringa, mimi nawaombeni. Nawaombeni kwa sababu niliambiwa nisije kuzungumza kwenye mkutano huu, nisije kabisa. Niliambiwa nisubiri uchaguzi upite ndio nije. Yaani nisubiri mchafuane na kukatana mapanga na kutukanana na kuraruana, alafu mkishararuana vya kutosha ndio nije. Nikasema hapana, nitakuja nije nizungumze hadharani, nije niwape za usoni.
Na waombeni wanachama wa Chadema wa Iringa, na waombeni sana, na waombeni sana, muwe macho, muwe macho na hizi pesa. Nimesema ni za Abduli na mamake, zitatuangamiza tusipoangalia, zitatuangamiza tusipoangalia. Na sio Iringa peke yake, ni Njombe, ni kila mahali. Kuna uchaguzi, ni nchi nzima. Tusipoangalia pesa za Abduli na mamake zitatuangamiza. Chagueni viongozi ambao mnajua hawa hawatatuuza. Mnanielewa? Nimesema hivi, kuweni macho na hizo pesa. Kuweni macho na hizo, mkachague viongozi mnaowaamini, sio wanaowahonga. Ndio nimesema hivi, mmenielewa? Nimesema wakati wa tunahangaika kufanya mikutano ya hadhara hakuna hela. Wakati watu wetu wanafungwa hovyo huku tunahangaika kutoa kwa dhamana hakuna hela. Kwenye uchaguzi zimetoka wapi? Sasa mimi nawaombeni wananchi wa Iringa na wananchi wa kanda hii, kwa sababu huu ugomvi ni mkubwa sana kanda hii, na wananchi na wanachama wa kanda zingine nchi hii, kuweni macho na pesa hizi chafu. Hela, watu wanasema pesa ni pesa. Pesa ni ndio, pesa ni pesa. Hata ya Yuda Iskarioti ni nini? Hata ya Yuda ni nini? Sasa nyie mnataka hela ya Yuda Iskarioti?
Mheshimiwa, tutadili nao kiuni hivyo hivyo, hela tu.
Nawashukuruni. Sasa naomba nimalizie ndugu zangu.